Bwana mzee wa Saruti, sijui niseme hongera au niseme pole, kipi bora kwako?
Kikubwa zaidi ni pole, kwa sababu wakati unaanza mashindano lazima uwe na biography, yani ile operational plan. Yes.
Na plani ambayo ulikuwa unaiona kwa Simba na namna na hiki ambacho kimetokea mpaka sasa hivi tunavyozungumza,
Lazima malengo ya Simba ilikuwa ni malengo makubwa, lakini katika yale malengo yote hatujafanikiwa katika malengo mahsusi. Kwa hiyo ni rasmi tuseme kwamba kwa msimu huu tumefeli, na kama tumefeli tukubaliane na kitu ambacho kinachoonekana, lakini ndio mpira jinsi ulivyo. Hata tunavyojua ufalme wa Al Ahly na Zamalek, Zamalek ilikuwa ina ufalme mkubwa, lakini hatimaye sasa hivi tunawaona Zamalek katika kombe la shirikisho, na sasa hivi tumeona wamechukua na ili kombe la shirikisho.
kwamba na nyie mnakubali mna maneno ya kujifariji kupitia Zamalek ambayo imeshazoeleka kucheza shirikisho, mzee wa Saruti, tofauti na Simba ambayo ilitegemewa kwenda kuwapa upinzani mkubwa Al Ahly.
Yes, ni kweli kabisa unachozungumza, lakini pale unapoenda sokoni unaenda kwa ajili ya kuemea let's say ubwabwa, wali, lakini ukijiangalia mfukoni huna pesa ya kununua nini, mchele. Kwa hiyo ni vyema unaangalia na bidhaa zingine. Kwa hiyo ni kwamba kitu ambacho kilichotufikisha hapa ni kwamba tulikuwa tuna high expectation, malengo makubwa, lakini hatukuweza kureshuffle wachezaji ambao wanaendana na malengo hayo. Lakini hii imekuwa ni wake up call kwamba inyeshe tuone panapovuja. Bila shaka viongozi watakuwa wameona na watazingatia, na inatakiwa wazingatie, kwa sababu ndo hivyo chama linaenda kudidimia hivi. Lakini huu sasa ni wakati mwingine wa kuangalia sajili ambazo zenye tija. Yes.
Simba ya leo pengine kumaliza nafasi ya tatu, mzee wa Saruti, kumbukumbu zako zinakwambiaje na mara mwisho uliona Simba namna hii?
Yes, na kuna wakati fulani alichukuaga ubingwa Azam, wa pili akawa Yanga na watatu akawa Simba kama sijakosea. Kwa hiyo hii ni mara kwa mimi hasa nashuhudia hivi karibuni, ni mara yangu ya pili. Lakini ndio mpira jinsi unavyoenda hivyo. Tukubali. Yaani hiyo hapo inatakiwa tukubali msimu huu tumefeli. Lakini katika kufeli inatakiwa twende, yani tuungane, tuwe pamoja kwa ajili ya mashindano yanayokuja mbele yetu hapo.
Pengine unaamini katika hili ambalo limetokea linaweza likawa ni funzo na kwa viongozi wa Simba na kuitegemea Simba ikijengwa upya, Simba ile ambayo mnatamani kuiona?
Kama hatutosajili, na si usajili tu, sajili zile zenye tija, kilio kitakuwa ni hichi hichi. Lakini kama tukisajili vizuri, bila shaka haya yote tutakwepana nayo. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nacho demand kikubwa zaidi ni viongozi wakae chini, wakae pamoja. Wakishakaa pamoja tufanye usajili ambao wenye tija. Tusifanye tu usajili, tufanye usajili wenye tija ili kuirudisha Simba ile ambayo tuliokuwa tunaizoea.